Ukisema neno mirath, alulamau warathatul anbiya, waratha ay mirath. Mirathi maana yake ni kuhama kwa kitu kutoka kwa mtu mmoja kuelekea kwa mtu mwingine. Hii ndiyo maana ya mirathi, alintiqalu shay'in min shakhsin ila shakhsin, ni kuhama kwa kitu kutoka kwa mtu mmoja kuelekea kwa mtu mwingine. Kwa hiyo Mtume aliposema alulamau warathatul anbiya, maana yake kazi ya mitume ya kueneza dini imehama kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama imekwenda kwa wanawachuoni. Ndugu zangu, likitokea pengo la mwanawachuoni mmoja kuondoka duniani, ni pengo ambalo hakuna mwanawachuoni mwingine anayeweza kuliziba pengo hilo. Ikitokea mwanawachuoni ameondoka katika umma, ni mazingatio kwa Waislamu kwamba ikiwa huyu mjuzi, ikiwa huyu ana elimu, ikiwa huyu anafanya kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba ameondoka, je, ni nani atakayekuwa na uwezo wa kubakia katika mgongo huu wa ardhi? Na Mtume anathibitisha katika maneno yake, anasema khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule ambaye aliyeisoma Qur'ani na akaifundisha. Ikiwa mtu ambaye ameisoma Qur'ani na akawa anaifundisha Qur'ani, mtu huyu Mwenyezi Mungu akamchukua akarudi akhera, akaenda katika maisha ya barzakh, je, mimi na wewe tutakuwa na muda gani wa kuishi milele hapa duniani? Ni mazingatio ya kwamba kila Muislamu atambue ya kwamba hapa duniani kuna safari ataelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuondoka kwa mwanawachuoni ni pengo katika umma wa Kiislamu, lakini kuondoka mwanawachuoni ni ibra, ni mazingatio kwa Waislamu kwamba ikiwa huyu anapendwa na Allah, anafanya kazi ya Allah, ameondoka, je, mimi ni nani kwamba nisiondoke katika ulimwengu huu? Mshairi mmoja aliwahi kusema, laisa algharibu, sio mtu mgeni yule ambaye amesafiri akatoka hapa Tanzania akaenda Sham. Laisa algharibu ghariba ash-Sham wal Yaman, sio mgeni yule ambaye amesafiri akatoka hapa akaenda Sham au akaenda Yemen. Innal ghariba gharibu lahni wal kafan, mgeni ni yule ambaye atatoka hapa duniani atasafiri kuelekea katika maisha yake ya kaburini, huyo ndio mgeni. Inawezekana leo ukatoka hapo ukaenda Kigoma ukawakuta kule Waislamu wakakupokea ni ndugu zako. Inawezekana ukatoka hapo ukaenda Tanga ukawakuta kule Waislamu wakakupokea ni ndugu zako. Lakini mshairi akasema, innal ghariba gharibu lahni wal kafan, mgeni ni yule ambaye ataelekea katika maisha yake ya kaburini, kwa sababu mwanadamu katika maisha yake ya kaburini atakwenda kuishi hali ya kuwa ni fardan. Mwanadamu atakwenda kuishi hali ya kuwa yuko peke yake. Maana yake ni mazingatio Muislamu anapokufa mwana wa chuoni, uwe na mazingatio kwamba kuna safari unaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika miongoni mwa watu ambao wamegewa amana kubwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni wanawachuoni. Mwenyezi Mungu anasema, lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Lau hii Qur'an ingeteremshwa katika milima na majabali, mfano wake Qur'ani ingeenda kuteremshwa katika mlima Kilimanjaro, mngeuona ule mlima unapasuka pasuka na kunyenyekea kwa sababu ya uzito wa Qur'ani. Lakini Qur'ani imekwenda kutua kwa wanawachuoni, na Mwenyezi Mungu alivyokuwa waajabu wanawachuoni wale, anawachukua wanarudi katika maisha barzakh. Maana yake wewe ni nani ambaye sio mwanawachuoni unadhani utadumu milele katika maisha haya? Al-Imamu Ali ana maneno yake anasema, ya man bidunyahu ishtaghal, ewe ambaye umejisahau na maisha haya duniani, wagharruhu tulul amal, na ukadanganyika na urefu wa umri uliokuwa nao. Almautu yati baghtatan, mauti yanakuja ghafla. Walqabru sunduku lamal, Na kaburini ndiko ambapo mwanadamu atakwenda kutazama yale ambayo aliyokuwa ameyafanya hapa duniani. Katika sehemu ambayo mwanadamu atakwenda kuonyeshwa amali zake alizozifanya hapa duniani ni katika maisha yake ya kaburini. Kwa hiyo lazima Waislamu, kinapotokea kifo cha mwanawachuoni kiwe ni ibra ya kwamba kuna pengo katika Uislamu limeingia, lakini sio pengo tu, bali ni mazingatio kwamba inawezekana ikiwa huyu mwanawachuoni kaondoka, maana yake na mimi naweza nikarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum, hakika ya umauti ambao mnadhani nyinyi mnaukimbia, kwamba mtu ukadhani una pesa una cheo, Mwenyezi Mungu anasema fa innahu mulaqikum, umauti huo ambao mnaukimbia kwa hakika mtakutana nao tu vyovyote itakavyokuwa. Ndio maana katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema umauti utamfikia mtu hata kama atakuwa katika ngome iliyokuwa imara. Ainama takunu udrikumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada, hata kama mtakuwa katika ngome zilizokuwa imara, umauti utaweza kuadiriki. Katika ulimwengu huu kuna watu walikuwa na elimu kubwa sana. Mfano wake Al-Imamu Nawawi alikuwa ni mwanawachuoni mkubwa sana, na ni mwanawachuoni ambaye ni mu'tamad, anategemewa katika madhhab. Lakini mwanawachuoni huyo Al-Imamu Nawawi aliandika vitabu takriban 50 katika maisha yake. Lakini yuko wapi Al-Imamu Nawawi? Kulikuwa na wanawachuoni wakina Al-Imamu Shafi'i, Al-Imamu Abu Hanifa, Al-Imamu Malik, Al-Imamu Hanbali, wanawachuoni wakubwa ambao ni mu'tamad, wanaotegemewa katika umma wa Kiislamu. Lakini aina hum al'an, wako wapi hivi sasa? Maana yake ni kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akaepukana na kifo. Ainama takunu udhirikumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada. Ikiwa hawa wamefanya kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala wameondoka, je, mimi na wewe hali yetu itakuwaje? Mwenyezi Mungu anamthibitishia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anamwambia innaka mayitun wa innahum mayitun, hakika yako wewe Muhammad ni maiti, utakufa na hao watu wa ummati wako halikadhalika watakufa. Maana yake hakuna atakayeweza kubaki milele katika mgongo huu wa ardhi. Ndugu zangu, kifo cha mwanawachuoni ni funzo kwamba huyu alikuwa akifanya kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala, leo kaondoka duniani, je mimi? Lakini ukiachana na hilo tu, kuna watu katika ulimwengu huu walikuwa wakifanya mambo makubwa. Kuna watu walikuwa na mamlaka kubwa katika dunia hii. Kuna watu walikuwa na pesa nyingi wakina Karun. Kuna watu walikuwa na vyeo vikubwa katika ulimwengu huu kama kina Adolf Hitler na wengineo. Lakini aina hum al'an, wako wapi hivi sasa? Maana yake wamerejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Innahum mayitun, wale walikuwa ni maiti, wa innaka mayitun, na wewe vile vile ni maiti ambaye unatarajiwa kuondoka muda wote kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanadamu anaishi kwa matarajio, akidhani ya kwamba afya yake ni kigezo cha yeye kuendelea kuwa hai. Jana umetokea msiba kwa mkia jana wa Sheikh Muhammad Eid Abu Eid, alikuwa mzima anazungumza mpaka usiku, watu wapo naye, lakini ameondoka ghafla. Ameondoka ghafla, aliyekuwa ni mtu aliyekuwa na afya yake timamu. Hii inaonyesha wazi kwamba afya sio kigezo cha kwamba wewe una garantia kuendelea kuwepo hapa duniani. Na mtu kuwa mgonjwa haina maana kuwa huyu amethibitishiwa kuwa ndio anakufa. Hapana, inawezekana wewe uliyekuwa na afya ukaondoka na yule mgonjwa akaendelea kubakia kuwa hai. Na inawezekana baada ya muda huo wa sala aljumaa ukitoka hapa ukavuka barabara ukagongwa na gari, huyo ndio Allah subhanahu wa ta'ala. Almautu yati bakhtatan, umauti wa mwanadamu unakuja ghafla katika njia ambayo mwanadamu hawezi kuitarajia. Cha muhimu ndugu zangu Waislamu, ikiwa hawa wanawachuoni wanakufa na wanarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na walikuwa wanafanya kazi ya kueneza da'wa ya kulingania Uislamu, wanarejea kwa Allah, maana yake tujitathmini mafungamano yetu sisi baina yetu sisi na Allah subhanahu wa ta'ala.
Lazima kila Muislamu ajikague, ajitazame, akirejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muda huu Mwenyezi Mungu anaweza kumridhia maisha yake aliyokuwa akiyaishi duniani. Ikitokea hivi sasa umekufa ghafla, je, maisha yako haya unayoishi hivi sasa unadhani ndiyo maisha aliyokuamrisha Bwana Mtume Muhammad? Unadhani ndiyo maisha ambayo amearidhia Allah Subhanahu wa Ta'ala? Almautu yati baghtatan, umauti unakuja ghafla katika njia ambayo huwezi kuitarajia. Na Mwenyezi Mungu mtukufu ndani ya Qur'ani anasema, wama tadri nafsun madha taksibu ghadan wama tadri nafsun biayi ardhin tamut. Mwanadamu hajui kitu gani kitatokea kesho. Wama tadri, hakuna mwanadamu anayejua madha taksibu ghadan, kitu gani kitatokea hata dakika moja ijayo, hakuna anayejua. Wama tadri nafsun biayi ardhin tamut, na hakuna mwanadamu anayejua katika nchi gani atakwenda kufa, hakuna anayejua. Ikiwa mwanadamu haujui hata dakika moja ya mbele, vipi unaacha kufanya istidadi ya kwenda kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ndugu zangu, waliokuwa na imani ya kweli, waliokuwa na uchamungu wa kweli, hawaogopi kwenda kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawawi na mashaka juu ya kwenda kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Man ahabba liqaa Allah ahabba Allahu liqaahu, yule ambaye anayependa kwenda kukutana na Allah, Mwenyezi Mungu naye anapenda kwenda kukutana naye. Aliyekuwa na uchamungu wa kweli hana mashaka, akijikagua katika nafsi yake anajiona hajadhulumu, hajamtukana mtu, hafanyi shirki, hajaiba cha mtu, hasengenyi, hafanyi zinaa, hafanyi maasi ajabu ajabu, haogopi kwenda kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kinachomfanya mwanadamu aogope kufa ni mambo mawili. Jambo la kwanza ni kathratu dhunub, ni wingi wa madhambi aliyokuwa nayo mwanadamu, ndiyo yanayomfanya mwanadamu aogope kufa. Na jambo la pili ni hubu dunia, ni mapenzi ya kuipenda dunia. Mambo haya mawili ndiyo yanayomfanya mwanadamu aogope kifo. Akijikagua katika nafsi yake anajiona hatoshi kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akijikagua kwenye nafsi yake anajiona ni muongo, anajiona ni mzinifu, anajiona ni mchonganishi, anajiona ni hasidi, anajiona ni mchawi, anaona kila aina madhambi anayo, anaona nitakwenda kumjibu nini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maana anaogopa kwenda kukutana naye. Lakini Allah anasema man ahabba liqaa Allahu ahabba Allahu liqaahu. Mtume anasema man ahabba liqaa Allahu ahabba Allahu liqaahu, yule ambaye anayependa kwenda kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu naye anapenda kukutana na mtu kama huyo. Ni nani kati ya sisi hapa ana mapenzi ya kutaka kwenda kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kila mmoja akijikagua hapa anajiona hatoshi. Maana yake ni kwamba kifo kitukumbushe kurekebisha pale ambapo tunapomkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tuna safari ya kwenda kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu tabarak wa ta'ala yaqul, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا أستغفره إنه هو الغفور الرحيم هو البر الكريم. أستغفر الله. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته فقد فاز المتقون. Waislamu, khutba yetu ya leo tunakumbushana mautul alimi thulmatun fil islam la yasudduhu shay'un, kifo cha mwanawachuoni ni pengo kubwa katika Uislamu na hakuna kitu kinachoweza kuziba pengo hilo. Mwenyezi Mungu alipoleta umauti alikuwa na makusudio maalum. Niliwahi kuambia Mwenyezi Mungu hakukileta kifo kwa lengo la kuja kuwapa watu huzuni, hapana. Moja ya malengo ya kifo Ni kuja kutazama ni nani kati ya sisi atakuwa na mazingatio na kisha akatenda matendo yaliyokuwa mazuri zaidi. Mwenyezi Mungu anasema alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mwenyezi Mungu ndiye ambaye ameumba umauti na uhai kwa lengo la kutaka kutujaribu nani miongoni mwetu atakuwa na matendo mazuri zaidi. Mwanadamu Muislamu aliyekuwa sawasawa, aliyekuwa na akili timamu, anapoona vifo vya wanawachuoni anapata mazingatio ya kwamba inawezekana baada ya huyu itakuwa ni mimi. Huyu aliyekuwa anafanya kazi ya Allah Mwenyezi Mungu kamchukua. Je, mimi ambaye sifanyi kazi ya Allah hali yangu itakuwaje? Maana yake nina safari ya kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ana lengo la kutaka kutazama ni nani kati ya sisi atakuwa na matendo mazuri zaidi. Mwanadamu ambaye hapati ibra, hapati mazingatio kwa vifo vya wanawachuoni, mwanadamu huyu hana tofauti na mbuzi. Mwanadamu huyu hana tofauti na ng'ombe, kwa sababu ng'ombe akichinjwa pale na ng'ombe mwingine anakaa hapa na hakimbii, kwa sababu hajui kitu ambacho kinampata mwenzie. Lakini mwanadamu aliyekuwa na akili ya sawasawa akiona kuna mwenzie amefariki, tena ni mwanawachuoni, mwanadamu aliyekuwa na akili ya sawasawa anafanya istidadi ya kutosha, anafanya maandalizi ya kutosha. Nimalizie khutba yangu hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema inna min ashrati saa, hakika katika miongoni mwa dalili za kiyama, kujulisha ya kwamba kiyama kimeingia, an yurfaa alilmu, katika miongoni mwa ishara ya kwamba kiyama kinaingia ni kuondoshwa kwa elimu. Na elimu inaondoshwa vipi? Ni kufariki kwa wanawachuoni, ndio elimu inaondoshwa. Kwa hiyo mazingatio mengine, mkiona wanawachuoni wanafariki ni ishara ya kwamba kiyama kinaingia au kiyama kimeingia, ndio maana wanawachuoni wanaondoka. Ajabu ya Rahman, katika moja ya vitu ambavyo vinasikitisha, nilikuwa natazama katika mtandao jana na leo, kuna baadhi ya Waislamu wanashangilia kifo cha Muislamu mwenzao. Ajabu ya Rahman, kuna Waislamu wanashangilia kifo cha Muislamu mwenzao eti kwa sababu alikuwa ni mtu wa bid'a, eti kwa sababu alikuwa mtu wa akida ya aina fulani, eti kwa sababu alikuwa ni mtu wa manhaji ya aina fulani. Mtu anaandika message kwenye mtandao anafurahia kifo cha mtu mwingine. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu zangu, kile unachokifanya wewe leo ndicho utakachokuja kufanyiwa baada ya wewe kuondoka. Albirru la yubla wadhambu la yunsa i'malu ma shi'ta kama tadinu tudanu. Wema hauozi na dhambi haisauliwi. Unachokifanya ndicho utakachokuja kufanyiwa. Kutofautiana katika manhaj ni jambo la kawaida, kukhtilafiana katika misimamo ya baadhi ni mambo ya kawaida, lakini anapokufa mmoja wetu isitokee mmoja akaanza kufurahia eti bora fulani amekufa. Unachokifanya leo kwa mwenzio ndicho utakachokuja kufanyiwa baada ya wewe kuondoka duniani. Usifurahie kifo cha mmoja katika nyinyi. Na Mtume anasema hata kama alikuwa ni mwovu, Mtume anasema udhkuru mahasina mautakum wa kufu amma sawihim, tajeni mema ya maiti zenu na nyamazieni katika yale maovu yao. Ikiwa mtu katamka shahada ya la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, huyo ni katika sisi. Inawezekana yule manhaji yake ikawa haiendani na wewe, lakini kwa kuwa ametamka shahada, huyo ni katika sisi. Udhkuru mahasina mautakum, tajeni mema ya maiti zenu, lakini isitokee Muislamu akaanza kutaja maovu ya Muislamu mwenzio kwamba fulani alikuwa hivi, yule alikuwa hivi, yule ni mtu wa motoni, bora amekufa, bora hivi. La, Mtume amekataza jambo hilo. Ni nani kati ya sisi hapa atapenda baba yake asemwe vibaya baada ya kufa? Ni nani kati ya sisi hapa atapenda kaka yake au mdogo wake asemwe vibaya baada ya kufa? Ni nani kati ya sisi hapa atapenda mkewe au mume wake asemwe vibaya baada ya kufa? Ikiwa kitendo hiko ukipendi, ndivyo ambavyo hawapendi wale watu wa familia ya karibu ya yule marehemu. Vipi wewe unakwenda kumtukana mtu hali ya kuwa amekufa? Kwa nini usimtukane mwenyewe akiwa yuko hai?
Vipi unakwenda kutoa aibu zake? Ni nani kati ya sisi hapa asiyekuwa na aibu? Ni nani? Ajitokeze mmoja hapa aseme mimi sina aibu, mimi sina dhambi, mimi sijakosea. Ni nani? Ndio yule mshairi anasema manilladhi masaqat wa manilladhi lahu husna faqat. Ni nani ambaye hakosei kati ya sisi? Nani hapa? Nani ambaye hakosei? Na ni nani huyo ambaye anaweza akajivisha joho la malaika akasema I am perfect, mimi nimekamilika? Ni nani kati ya sisi? Kila mmoja ana dhambi zake. Tunaishi kwenye stara ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja ana ya kwake anayomkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa wewe umestirika na Mwenyezi Mungu amekustiri na madhambi yako, watu hawayajui, usipende kutaja madhambi ya watu wengine. Mwenyezi Mungu atakumbua kwa madhambi yako uliyokuwa nayo. Maana haina maana kwa kuwa watu hawayajui ya kwako, haina maana kuwa hauna, unayo. Hakuna mwanadamu ambaye hafanyi dhambi, kila mwanadamu anafanya dhambi. Kwa hiyo ndugu zangu, kinapotokea kifo isiwe ni sehemu ya mtu kuanza kumsimanga. Niwaambieni kitu kimoja, nimalizie hapa khutba yangu. Kiliwahi kutokea kisa kimoja maarufu sana, na ulamaa wamekinukuu katika vitabu vingi sana, japokuwa baadhi ya ulamaa wanasema ni dhaifu kisa hiki, lakini wanawachuoni wengi wamekinukuu. Katika nchi ya Baghdad iliwahi kutokea mwanamke mmoja alikwenda kumkosha mwanamke mwenzie aliyekuwa amekufa. Yule mwanamke baada ya kuwa anamkosha, wakati anamsafisha sehemu za siri, yule mwanamke akaanza kumsimanga yule maiti kwamba hii tupu hii niloishika hivi sasa ninayemuosha huyu aliwamaliza wanaume wengi sana hapa, alitembea na wanaume wengi sana. Yule mwoshaji alikuwa anamsimanga yule maiti. Ajabu ya Allah ni kwamba ule mkono wa yule mwoshaji ukanasa kwenye tupu ya yule maiti. Watu wakaanza kuhangaika, kila wakiutoa mkono haiwezekani, kila wakiutoa mkono haiwezekani. Wakaenda kwa wanawachuoni mbalimbali kutafuta fatwa, wakawa wanauliza tumkate mkono mwoshaji au tukate tupu ya huyu maiti? Swali likawa linazunguka pale Baghdad, watu wanakwenda kwa wanawachuoni mbalimbali. Likaenda swali kwa mwanawachuoni mmoja akasema, la yufta wa Maliku fil Madina, hatuwezi kutoa fatwa hali ya kuwa Imam Malik yuko hapa. Wakatoka watu wakaenda kwa Imam Malik. Imam Malik huyu kuna jambo alikuwa analifanya kwa maiti, alikuwa anamsimanga, alikuwa anamsema, mkono wake ukanasa. Tufanyeje? Tukate mkono wake, tukate tupu ya maiti, mkono utoke? Imam Malik akaamuru yule mtu aliyekuwa anamuosha maiti mkono wake ukanasa achapwe viboko kwa kitendo cha kumsimanga maiti na kutoa aibu zake. Yule mtu akachapwa viboko, ndo ule mkono ukatoka. Maana yake inaonyesha kwamba ni kitendo kibaya kwa Muislamu kutoa aibu za maiti, ni kitendo kibaya kumkashifu maiti, ni kitendo kibaya kuanza kuzungumzia mambo ya ajabu ajabu ya Muislamu mwenzio ambayo tayari ameshafariki. Ndugu zangu, kifo ni ibra, kifo ni mazingatio, na kifo cha mwanawachuoni inatakiwa tupate mazingatio yaliyokuwa makubwa zaidi, kwa sababu pengo lake linakuwa halijazibika. Na ajabu ni kwamba kila mwanawachuoni anapoondoka hawezi kutokea mwanawachuoni mwingine mfano wa yule, hawezi kutokea. Ukimtazama Sheikh Nasoro Bachu alivyokuwa anazungumza, hakuna mtu anayeweza kuzungumza mfano wa Nasoro Bachu. Hata kama atatokea mtu atamwiga, hawezi kuwa kama yeye. Ukimwangalia Sheikh Muhammad Ayubu alivyokuwa akizungumza, hawezi kutokea mtu akawa anazungumza mfano wa yule. Akitokea mtu alivyokuwa anazungumza Sheikh Shabani Hariri, hawezi kuzungumza mfano wa yule. Mufti Omar bin Juma hawezi. Kila mwanawachuoni anapoondoka, ameondoka na ladha yake, ameondoka na elimu yake, ameondoka na talent yake, ile mauhiba aliyompa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد أمير المؤمنين سيدنا أبو بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي بن أبي طالب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتوب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب الدين وعذاب القبر وعذاب يوم القيامة.
Ibadallah, waqimi salat.